Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii especially pale Instagram ikimuonesha photographer wa Diamond Platnumz, namzungumzia Lukamba, akiwa anacheza na GIGY Money. Ni video fulani hivi ambayo si nzuri kwa mtu kama Lukamba ambaye yeye tayari ameshaingia kwenye ndoa. Sasa bwana, tuliona Lukamba akiopen up kuhusiana na hiyo video akimuomba msamaha mke wake Cecy kwa kile ambacho kimeweza kutokea, akisema kwamba kuna muda inabidi mtu uendane na vibe kutokana na sehemu ambayo iliyopo, lakini vile vile ameweza kumuomba sana msamaha mke wake Cecy kutokana na hiyo video ambayo inasambaa sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Na hata ukipita katika page ya Instagram ya Aristotle utakutana na hiyo video ambapo inamuonesha GIGY Money pamoja na Lukamba wakicheza kwa vibe sana. Yes, ni video ambayo si nzuri kwa mtu ambaye ameoa au ameolewa. Yes, kwa mfano labda GIGY Money angekuwa ameolewa, mume wake angejisikia vibaya kwa jinsi style ya uchezaji ambayo walikuwa wanacheza, lakini vile vile hata kwa Lukamba mke wake nahisi ile video hajaipenda kabisa, kwa sababu Lukamba ameoa na ile video, yani ule uchezaji ulikuwa si mzuri. Sasa bwana, tumeona GIGY Money ameweza ku open up kuhusiana na hapa situation nzima kupitia page yake ya Instagram. Mimi naitwa Official Rizma Lizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata taarifa zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. So ukipita katika page ya Instagram ya GIGY Money utakuta ameweza kuposti picha yake na kwenye caption ameweza kuandika kwamba so mimi ndio naonekana sipendi ndoa za watu, akaweka emoji za kucheka na kuendelea na kuandika kwamba hivi ni kweli? Yes, ameweza kuweka swali hapo akisema kwamba so mimi ndio naonekana sipendi ndoa za watu, na kuweka hizo emoji za kucheka na kuweza kuuliza hivi ni kweli. Sasa ukipita katika comments kuna Queen Darling ambaye yeye ameweka emoji za kucheka, lakini vile vile Aristotle na yeye ameweza kucomment na kuandika GIGY Money mapesa, akaweka emoji za pesa pamoja na emoji za love. Shiasa amekuja na kuandika Gigi alafu akacheka. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Suresh 2053 amekuja na kuweza kuandika kwa nini uombi msamaha kwa Cecy ulichokifanya. Lecho TZ ameandika hatari. Liz by One amekuja kuandika hapana, yeye alikushobokea mwenyewe na kumalizia na emoji za kucheka. Najma Latifa amekuja kuandika sio kweli dada, mumewe ndiyo kayakanyaga, wapambane na hali zao. So hizo ni baadhi tu za comment katika post ya GIGY Money ambayo ameweza kushare na sisi kupitia page yake ya Instagram akisema kwamba so mimi ndio naonekana sipendi ndoa za watu, na kuweka emoji za kucheka na kuuliza kwamba hivi ni kweli. Kwa watu wameweza kumjibu kutokana na situation nzima ambayo ipo. Sasa una mtazamo gani juu ya issue? Usisahau kusubscribe, like, share na comment vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Mimi naitwa Official Rizma Lizwa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata taarifa zaidi. Cha kuambia tu ni kwamba shule bora kabisa udereva si nyingine bali ni NewVisionVTCDrivingSchool, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea katika page yao ya Instagram kwa kuandika NewVisionVTCDrivingSchool. Lakini vile vile tu ndugu yangu, hata pale Google unaweza kuwatembelea na kuandika NewVisionVTCDrivingSchool kwa kupata taarifa zaidi.
NewVisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 07548470.
04. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.